Allah ndiye ambaye kila unapopumua, kila unapotoa pumzi, kila unapotembea kuelekea kazini, msikitini, wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ungefunguliwa vifua vya wale ambao wana dhiki ndani ya nyoyo zao kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya kuwako jela, kwa sababu ya umaskini, walillahi alhamd. Allah ni wa kushukuriwa ndugu zangu katika imani. Inatosha kuwa ni ibada kamili kusema kila wakati alhamdulillah, alhamdulillah. Wengi wanapumua kwa tabu, wengi wanaishi kwenye dhiki, wengi hawana pakulala, hawana pakula, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake amekutunuku wewe yote haya bure. Hauoni kwamba wewe ni wajibu wako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie na kumshukuru kila wakati? Na vile vile upate kujua kwamba yote haya ambaye anamtesa mwanadamu na kumbabaisha mwanadamu katika masala ya riziki na masala ya uhai na masala ya kufa, zote biyadillah. Alhaya walmamat walarzaq zote zipo katika mikono ya Allah. Na ndipo depression na qalaq na dhiki ya mwanadamu inazunguka, inadur katika riziki, uhai na kufa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala haya yote yako kwake yeye. Yako wewe ni kuwajibika kufanya yale aliyokuamrisha, mengine muachie yeye. Na baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna fakhr na sharaf zaidi ya kwamba mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala katujalia katika ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Neema adhim, neema ambayo haitojulikana mpaka siku ya Kiyama, siku ambaye mitume wote watakataa kuomba shafaa isipokuwa Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yeye peke yake ndiye atakayesema ana sayyidi walad Adam yawm al-qiyama wala fakhr, sahibu ash-shafa'a Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Bal kumsalia yeye ni katika a'zama qurbati ila Allah. Allahumma salli ala Muhammad